Juu ya ugonjwa huu wa Ebola nchini Uganda.
Nakushukuru sana. Kiufupi ni kwamba ugonjwa wa Ebola umegundulika hapo Uganda, na kilichotokea ni kwamba tumepoteza Mtanzania mmoja ambaye yeye alikuwa ni daktari katika mafunzo, katika mazoezi, ambaye alikuwa anamtibu mgonjwa ambaye alikuwa hajajulikana kama ana ugonjwa wa Ebola.
Ndio.
Alikuwa amepangiwa katika hospitali ya Mubende, na akiwa kule alitokea mgonjwa ambaye alikuwa na shida, akabidi afanyiwe operation.
Ndio.
Sasa upasuaji ulipotokea ni kwamba wale waliokuwa wameshiriki katika zoezi la upasuaji baadaye huyu mgonjwa akaja, zoezi la upasuaji lilipokamilika, walipokuja kufanya vipimo zaidi wakagundua kwamba alikuwa na Ebola. Sasa ni swala lilikuwa halijajulikana kitaifa, lakini baada ya hapo taratibu zote zikaanza kuchukuliwa za tahadhari.
Ndio.
Na huyu Mtanzania mwenzetu ambaye ni daktari alikuwa anafanya degree, anasomea degree ya uzamili katika hiyo sehemu ya udaktari. Sasa baada ya siku chache naye akaanza kuwa na dalili za ugonjwa wa Ebola.
Ndio.
Kwa alipokuja kupima akakutwa ana ugonjwa, na bahati mbaya mauti alimkuta. Tumemzika siku ya Jumapili. Taratibu za ugonjwa wa Ebola ni kwamba mtu akifariki na huo ugonjwa duniani huwa asafirishwi, anazikwa pale alipofia.
Ndio.
Sasa ilibidi tupate ridhaa ya familia na kuwasiliana na mamlaka za nyumbani na serikali ya Uganda, tukawa tumepata hiyo ridhaa na mazishi yalifanywa, lakini ombi kama Tanzania tuliomba wanafamilia waweze kuruhusiwa kushiriki kumzika ndugu yao kwa kupitia njia ya mtandao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walifanya hivyo na familia waliweza kushiriki, ndugu na jamaa wengine. Sasa hali ya ugonjwa ikoje? Ni kwamba mara baada ya kutambulika kwamba kuna mgonjwa wa ugonjwa wa Ebola ametokea, serikali ya Uganda ina uzoefu wa masuala kushirikiana na shirika la afya duniani WHO, wakatengeneza timu maalum ambayo inasaidia kudhibiti.
Ndio.
Kwa hiyo yale maeneo ambayo yalikuwa na watu sasa ambao wameshapatikana na huo ugonjwa au maambukizi, na wale ambao walikutana nao watu lakini wamesafiri kwenda maeneo mengine, wakafanya utaratibu wa kuwafuatilia kujua wako wapi ili waweze sasa kudhibiti ugonjwa.
Ndio.
Jana nilipata bahati ya kukutana na mkurugenzi wa, wanasema mkurugenzi mwakilishi wa shirika la afya duniani hapo Uganda.
Ndio.
Nikamhoji kuhusu hali ya ugonjwa jinsi ulivyo na nini. Akaniambia kwamba kimsingi wameweza kudhibiti kwa sababu tukio la awali lilikuwa lijulikana na ndio maana tukapata kesi hizo nyingi, lakini baada ya kesi hizo za awali, lakini baada tu ya kujulikana, kilichofanyika ni kudhibiti ugonjwa usisambae kwa wingi.
Ndio. Ndio.
Na mpaka jana wakati tunazungumza aliniambia kwamba serikali ya Uganda kwa kushirikiana na wataalamu wengine mbalimbali au shirika la afya duniani na wengine wote wanachukua tahadhari pamoja na mahospitali yote ili kudhibiti hali ya kusambaa kwa ugonjwa.
Ndio.
Lakini tuwatoe tu watu hofu kwamba ugonjwa huu ulikuwa umegundulika Mubende na maeneo ya Fort Portal walikuwa wameshiwa wale wagonjwa ambao sasa walikuwa wamebidi wawekwe katika uangalizi maalum pamoja na Mtanzania mwenzetu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio
Labda Mheshimiwa Balozi, ndio, labda Mheshimiwa Balozi, kulingana na muda wetu, kwa namna ambavyo tumesikiliza na kufuatilia serikali ya Uganda imezungumza kwamba wagonjwa hakutakuwa na karantini juu ya ugonjwa huu wa Ebola. Labda kwa Watanzania ambao wako hapo Uganda, nini ambacho mnafanya kupitia ofisi za balozi wa Uganda wa Tanzania nchini Uganda?
Sisi tulichokifanya mara ya kwanza kabisa, kwanza kabla hata ugonjwa haujafika Uganda, ulipokuwa nchi ya DRC miaka mitatu nafikiri, kabla ya COVID kutokea, tuliitisha diaspora yetu ya Tanzania na tukaleta wataalamu ambao walishawahi kutibu wagonjwa wa Ebola nchi za Sierra Leone huko na nani.
Ndio. Ndio.
Walitoa elimu hiyo kwa Watanzania waliokuwepo hapa. Na mara baada ya mlipuko sasa kutokea ndani ya Uganda hii wiki iliyopita, kuna yale mawasilisho yaliyofanyika kipindi kile yalizungushwa tena kwenye mitandao ya kijamii kwenye magrupu ya Watanzania.
Ndio.
Kwa Watanzania wamekuwa na fursa na zimeandikwa kwa Kiswahili na za Kiingereza. Kwa Watanzania kwa kupitia uzoefu ule wa kupewa utaalamu na waganga au wa shirika la afya duniani ambao waliwaalika wakati ule, walitoa elimu.
Ndio.
Kwa hiyo yale makala na mengine ambayo yaliboreshwa zaidi sasa na mmoja wa Tanzania ambaye ni daktari, yalisambazwa kwa Watanzania wote hapa, na sisi tukatumia hiyo fursa kwa sababu ugonjwa uko hapa, tukawatumia wenzetu nyumbani pia waweze kuchukua tahadhari, kwa sababu ugonjwa huu hauna mipaka.
Ndio.
Kama ufahamu, miaka michache iliyopita ulikuwa DRC, lakini sasa hivi umekuja Uganda. Sasa maana yake ni kwamba tahadhari lazima tuchukue katika mipaka yetu, katika wageni ambao tunawapokea, lakini na sisi wale ambao tunasafiri kuja kwa mfano hapa Uganda, tukifika tuchukue tahadhari zote, japo Kampala hakuna hizo cases mpaka sasa hivi, lakini unaweza kukutana na mtu ambaye ametoka katika maeneo ambayo yeye bila kujua kama amepata huo ugonjwa, kwa sababu unachukua dalili, I mean, tangu mtu apate maambukizi mpaka awe mgonjwa ni siku kuanzia 2 mpaka 21. Lakini kwa wataalamu wa afya wanachotuambia ni kwamba ugonjwa huu tofauti na COVID ni kwamba ugonjwa huu mpaka ili uweze kuambukiza lazima uwe umekuwa mgonjwa taabani, yani umeshafikia hatua ya kuwa mgonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo ishafikia hatua ya kuwa mgonjwa ndio unaweza kuambukiza mtu mwingine.
Na ndio.
Lakini jinsi ulivyo, ndio
Ndio Dokta, kulingana na muda naomba nikushukuru kwa sasa kwa maana ya kutufahamisha haya machache ambayo ofisi ya ubalozi wa Tanzania nchini Uganda inachukua kwa maana ya hatua hizo. Kwa kadri ambavyo muda utakuwa unaendelea kuruhusu, tutakurejea Mheshimiwa Balozi Dr. Azizi Mlipa ili kuendelea kufahamishana mengi zaidi kuhusiana na hatua mnazochukua.
mimi.